أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لا تكن عندك دياثة دينية, pasiwe kwako wewe kuna diyathatu diniya. La takun indaka diyathatu diniya, pasiwe kwako wewe kuna diyathatu diniya. Diyathatu diniya maana yake kwamba kukosekana wivu wa kidini. Qala al-allama Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, amesema al-allama Rabi'u bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, ma faidatu ilmika wa dinika, ni ipi faida ya elimu yako na dini yako? Idha kana anta indaka hadhihi diyathatu diniya, itakapokuwa kwamba wewe kwako wewe kuna hii diyathatu diniya, kukosekana kwa wivu wa kidini. La tagharu ala alquran, kwa wewe huoni wivu juu ya Quran. Qurani inadhalilishwa, Qurani inachomwa moto, au Qurani inafanyiwa udhalilifu, na wewe wala huoni wivu, au kwamba wewe hujishughulishi na jambo la kusoma Qurani, wenzako wasoma Qurani, wewe huna wivu kabisa na Qurani, hata ikidhalilishwa basi wewe wala huumii. Wala ala sunna, wala ukawa huna wivu juu ya sunna, kwa maana ukawa wewe sunna huna habari nazo kabisa, kwa maana mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa huna wivu nao kwa kutetea mwenendo huo, bali watu wakitukana sunna za Mtume, watu wakidhalilisha mwenendo wa Mtume, watu wakiusema vibaya mwenendo wa Mtume, wewe huumii wala huoni wivu kwamba kuona hali hiyo inafanyika. Wala ala sahaba, wala huoni wivu juu ya masahaba, yani wakitukana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wewe huumii. Wala ala al-anbiya, wala juu ya manabii. Aturiduna mithlaka, unatutaka sisi tuwe mfano wako? Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba aone wivu juu ya dini yake kwa kuisoma dini hiyo. Kadhalika kama Muislamu hajui kusoma Qur'ani, ajitahidi ajihimize katika jambo la kusoma Qur'ani. Kadhalika jambo la kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuwisha sunna za Mtume na kuhakikisha kwamba sunna za Mtume watu wanashikamana nazo, na vile vile kuwahami masahaba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu wao ndio ambao walikuwa wamebeba Qur'ani wakatufikisha sisi, wao ndio waliobeba mwenendo wa Mtume wakatufikisha sisi, wao ndio ambao waliobeba dini ya Kiislamu kiujumla wake, wakaieneza katika mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kaskazini ya dunia na kusini ya dunia. Kwa hiyo ni lazima kwamba sisi kuwahami masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutokuwasema vibaya na kutokuruhusu yoyote yule akawasema vibaya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika manabii na yale matukufu ya Uislamu sisi tunatekana kwamba tuyatukuze, kadhalika kuyahami na kuhakikisha kwamba matukufu hayo hayavunjwi. Kwa hiyo Muislamu unatekana uwe na wivu juu ya dini yako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.